Karibu katika kurasa za mwisho kwa mara nyingine tena katika weekend hii ambayo ni weekend ya kuelekea kuendelea kwa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na pia ni wiki inayokwenda katika kukutana na Jumamosi nyingine ambayo itakuwa ni ya michuano ya semi, michuano ya nusu fainali ya ASFC ambayo itafanyika pale Mwanza pamoja na Arusha, kwa maana kwamba Jumamosi na Jumapili ijayo. Kwa hiyo kabla ya huko basi kuna michezo ya ligi ambayo itakuwa ikichezwa kabla ya kufikia hapo, ambapo leo hii basi ukiangalia kwa haraka haraka kuna michezo ya ligi ambapo Mtibwa atacheza na Azam saa 10, alafu mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Kagera Sugar na Ruvu Shooting.
Ndio. Saa 10, yes. Kagera.
Hiyo michezo yote itachezwa leo hii. Pia katika ligi ya kule Zanzibar siku nyingi
Ndio.
PBZ Mlandege na Kisiwani, Black Sela itacheza na Yoso. Halikadhalika timu nyingine hapa itakayocheza, ndio michezo miwili ambayo itakayochezwa na utaishuhudia katika channel ya ZBC. Pia Ligue 1 Ufaransa pia itaendelea leo hii. Kwa bahati nzuri Bundesliga imemalizika.
Imemalizika.
Kwa hiyo ligi nyingine zinaendelea kumalizika. Karibu sana katika kurasa za mwisho, kipindi ambacho tunaangalia nini ambayo yamechomoza katika magazeti kwa takribani wiki nzima, pamoja na social media, mitandao ya kijamii, nini ambacho kimeripotiwa takribani wiki nzima, na pia nini ambacho kinakuja.
Sahihi. Sahihi. Ndio. Ndio.
Mwenzetu kama tutaweza kufanikiwa, Toby Mohamed yuko Cameroon, wamewasili jana jana saa mbili kwa saa ya za hapa nyumbani.
Ndio. Cameroon. Ndio. Ndio. Saa 2 usiku.
Wamewasili salama kabisa na suti, wachezaji suti kabisa.
Na suti zao, eh? Safi kabisa. Safi kabisa.
Kwa hiyo wamewasili salama.
Kwani
Mechi yao ni kesho nafikiri, eh?
vazi la suti lina maana gani kwani?
Sijui wamevaa lakini kama rangi kama koti hili langu,
Headline ya Mwanaspoti kuna story ile ya Yanga umeiona ilivyoandikwa?
sijaangalia bado, sijapitia.
Ukiangalia afu nitakuuliza tena ili swali. Afu nataka wenyewe, yani sijaelewa. Hilo hapo gazeti. Hebu angalia hapo alafu utaniambia.
Kwamba rangi ya
Hiyo Mwanaspoti hapo headline hiyo ya Yanga imeandikwa
headline ya Yanga hapa naona 4-0, alafu kuna kupanda na kushuka kwa mishale, alafu andaeni suti
headline kwamba headline yao imeandikwaje? Sasa nilikuwa nataka nirelate kile ambacho umekisema
na nani na
na suti.
wala washavaa kwa tunashinda.
Washavaa. Kwa
Bwana, hapa katika kipindi ninaye Tobias pamoja na Faustin pamoja na Philip Nkini na Kinga Mkono na Mkeyenge, wote hawa tukiwa tunakuletea leo jiri.
Ndio.
Mkeyenge, uliona suti jana katika social media za timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 17.
Zipi? Yaani niliwaona wadada wamependeza kabisa. Suti ni vazi la heshima. Yaani ndio maana ukivaa suti
Wametia na mambo ya kisasa, raba nyeupe pale nini.
ndio yani namalizia, labda ukivaa suti huwezi kupanda daladala, hata kama unapanda yani watu wanakushangaa vipi wewe. Unajua?
Kenge, mbona ningeona napanda?
No, ni vazi fulani vile heshima.
Sasa wanaspoti wamesema na vaeni suti.
Ndio andaeni suti. Sio andaeni suti. Kuna la kwenda kuchukua jikombe mmevaa suti zenu.
Kwani si lakini Yanga wanafanyaga hivyo, hata Yanga Day
Hiyo sio issue.
walivaa suti.
Walivaa suti. Kwa hiyo tuone wataenda tena kuvaa suti.
Bwana jana Mayele katetema eh?
Lakini kabla ya kutetema kuna issues zili trend kabla ya mechi.
Jezi imechukuliwa.
Kuna hilo.
Alirudishiwa.
Hiyo mimi sijui sasa.
Wazee waliibuka
Sijui maana kuna hilo, kuna kesi pia zilitrend jana wao zinahusu afu baadaye ikaja jezi.
Mayele kabla ya nani alikuwa kwenye pressure kubwa sana
Kabisa.
Bahati nzuri mwenyewe amejibu vizuri.
kwamba baada ya kufunga goli hapo
Baada ya mechi kumalizika alijibu vizuri.
akasemaje, mimi sijamsikia, niko shalala.
Alisema kwamba licha ya hivyo ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini utimamu wake wa akili ulikuwa ni mkubwa na wenye utulivu, na aliamini kwenye mechi ya jana atafunga.
Na kweli amefunga.
Na inaonekana itaka kufunga zaidi.
Sasa ukimsikia Mayele anachokisema, alafu ukisikia hivi ambavyo vinaendelea huku nyuma, vilivyoendelea mchana unakumbuka vilikuwa vinasema nini?
Vile vya nani jezi kuchukuliwa?
Kwamba ifanyaje?
Amelogwa.
Sijui, lakini mwenyewe jioni akaja kusema utimamu wake wa akili na utulivu wake wa akili ni mkubwa, na alijua kwenye mechi
Wazee si ndio walilalamika.
au wazee, lakini mwenyewe
Mwenye kimya. Unajua bwana, unajua ni fair
yes.
kubadilishana jezi, ama kuna wakati mwingine hata kiatu ushaona vinafanyika, ni fair.
Vinafanyika.
Kiatu.
Kiatu kama unabisha bisha, lakini kiatu kinafanyika, unampa bwana, chukua hicho kiatu.
Inafanyika, yes. Sahihi. Chukua hicho. Ndio.
Kuna vitu viwili ambavyo labda mvielewi. Kuna kubadilishana, unanipa kiatu chako na mimi nakupa kiatu changu.
Yes. Ndio.
Lakini kuna kumpa kiatu ambacho mimi nakiona hata Lastonyoni aliwahi kufanya pale uwanja Mkapa. Unampa mtu kiatu, mechi imeisha, amempa mchezaji mwenzake kiatu, chukua kiatu. Lakini sio kubadilishana. Lakini kwa maana mabadilishano ya vifaa sana sana una jezi.
Jezi ndio imekuwa common.
Kafafanua vizuri Mkenya.
Kafafanua kazi na hiyo mechi anasema Mkenge alikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Biashara. Kuna mchezaji mmoja wa Biashara alikuwa na rasta alibadilishana naye. Na the thing is ambacho kiliibuka hapo siku kadhaa nyuma, Simba walitoka kucheza mechi na Sevilla. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Jesus Eva Marega, yes, Salamba alienda kuomba kubadilishana naye, kumuomba jezi au kubadilishana kitu kimoja kati ya hicho.
Salamba. Ah no, Eva Banega.
Ikatrend ikawa story kubwa yani kupitiliza. Kwa hiyo ili kuequalize, Erasto ndo akaja kufanya kwamba hivi vitu vinatokea tu kawaida. Akatoa viatu vyake akampa mchezaji wa Biashara. Lakini hata kuna mechi ya Yanga na Namungo,
Naambiwa jezi alichukua Shabalala, alafu viatu ndo alichukua
Shaba
Banega.
alichukua Salamba.
Salama.
Salamba, Salamba.
Of course hicho kipo ndo baadaye sasa Simba ilikuwa story kubwa yani ilienea katika maeneo tofauti tofauti. Lakini sasa baadaye ndo wakaja kuequalize.
Watu wapuuzi tu.
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana ndio maana Fiston Mayele amebadilishana jezi na Super Kiwero
Hivi timu inakuwa na jezi ngapi?
kwa VPN, kwa maana za mechi, za mazoezi au za vipi?
Hatutadai.
Hapana, kizazi hichi hapana.
Sasa wewe unataka kuleta nongwa haya mambo ya kipindi hicho ya Cannavaro na nani ule na Eto'o.
Na Eto'o.
Nimeoji tu.
Ana logic because tuzungumze ukweli. Ngoja niwaambie.
Shida unajua inakuja kwenye nini? Shida inakuja kwenye utaratibu. Sisi kwetu, yani ni kitu ambacho hakijazoeleka sana. Mara nyingi ukiziangalia utaziona kwenye baadhi ya mechi afu ni mtu mmoja au wawili. Lakini kwa wenzetu ni kitu cha kawaida sana.
Kabisa.
Yaani kwetu sisi hatujatengeneza hayo mazoea, ndio maana mtu mmoja akiomba jezi afu likitokea la kutokea inaonekana kama vile kuna tatizo sehemu.
Katika mechi inatakiwa jezi ngapi? Katika mechi
Kwa utaratibu wa baadhi ya timu ambazo najua ikiwemo Simba. Simba wanaingia na jezi mbili. Na ile unayovaa afu kuna nyingine inakuwa imebaki ya akiba.
ambayo inafanana, kwa maana
Ambayo ni extra.
Inafanana.
kwamba ikichanika ile au nini.
Ikichanika, ikichafuka sana, ikifanya nini unaweza kubadilisha.
Ikichanika au damu.
Kwa hiyo inawezekana.
Alafu mimi nimempenda majibu ya Mayele japokuwa sikumsikia. Nimependa amejibu kama professional kweli.
Professional.
Ameachana na hizi siasa za nje ya uwanja ambazo zilikuwa hazina mantiki. Kwamba wazee sijui jezi wanabadilishana, sijui mambo ya kishirikina kwenye mpira. Hatutaki kuyabeba mambo kama hayo kuyapeleka kwenye mpira. Ndio maana amesema mimi akili yangu ilikuwa tayari na nilijiandaa kucheza na niliamini siku siku nitashinda, na kweli ameenda uwanjani ameshinda. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba Mayele ametumia vizuri nafasi yake, amejua mapungufu yake, ameyatumia, ameweza kushinda.
Okay, gazeti la Mwana Sports, mbali na hiyo andaeni suti pia hapa Simba bingwa, ipo story ya Simba bingwa, alafu Simba inaanza na star huyu.
Simba wanawake jana kachukua ubingwa.
No, kwani vipi? Tupige hata kama ndio hongera, lakini
Simba Queen jana amekwanyua kikombe. Sasa hongera nani?
hapa ukiangalia Simba na uwezo wa kuwa bingwa kwa mahesabu pointi
Kwa hesabu
Ule.
50. Michezo imebaki sita.
Simba abakisha mchezo 6, Yanga mchezo 6.
Sita. Sita.
6 68.
6 anafikisha. Anafikisha. 6 mara 3 ni 68.
6 68.
Yanga sasa hivi ana 66. Ana 63.
Yanga mtangulia mchezo mmoja.
Yanga ana 63. Yes.
68. Kwa hiyo anaweza akawa bingwa Yanga akifungwa mechi zote zilizobaki.
Inawezekana.
Na Yanga akishinda mbili anakuwa bingwa.
Simba anakuwa bingwa.
Kwa hiyo
Okay. Kumbe Yanga akishinda 2 bingwa.
Yanga akishinda mbili tu zilizobaki anakuwa bingwa.
Filipo, hebu subiri.
Mkenge nini? Mbona vipi?
Uje huyu Filipo, kilichoandikwa hapo na Mwanaspoti Simba bingwa ni hiyo ya ligi ya nini ya wanawake ambayo jana Simba bingwa sio Simba laba ya wanaume ambavyo wewe unavyoona.
Nini? Kwani haiwezekani?
Inawezekana, lakini kilichoandikwa hapo kimelenga kule kwenye timu ya wao wanawake ambayo na mtendaji mkuu jana alikuwepo.
Sasa na Mwariri amefanya makusudi.
Ndio maana kaiweka inaelea Simba bingwa.
Alikuwa mimi.
Sio Simba Queens. Haitakiwa waongeze hapo Simba Queens.
Simba Queen unaharibu story.
Lakini hajafanya makusudi kwa sababu kuna picha hapo.
Hivi huyu mchezaji ndo ana sasa kwenye gazeti huyu mchezaji anaenda Simba eh?
Striker wewe.
Ni striker huyu eh? Simba inaanza na star huyu ni mfungaji bora Uganda.
Tobi anaweza akatusaidia Tobi.
Tobi tuambie.
Kulia kwako hapo.
Na hiyo itakuwa kwake tu.
Haya.
Kwa kujificha ficha taika na mwandishi wetu.
Star. Kwa hiyo usajili ushaanza Tobi.
Na tunasikia sikia tu kutoka kwenye timu tofauti tofauti, Azam, Mbeya City, Kagera Sugar tunasikia wanahusishwa na Mungo, wanahusishwa na Simba tumesikia hapa katikati walihusishwa, Yanga walihusishwa, tunasikia tu, lakini nadhani wenyewe ndo ataeleza information exact kabisa kwamba huyu na huyu tutakuwa nayo, huyu na huyu tutakuwa nao.
Simba, Yanga.
Nafikiri ndio issue kubwa sana.
Huyu mchezaji, hii story ya Tobi kweli.
Si unajua wewe endelea tu.
Huyu mchezaji Tobi sijaelewa.
Maana mi Filipo
Huyu mchezaji ni Mkongo Tobi, si ndio?
Yupi?
Huyu
Makonzi
ni huyu Sesa Lobi Manzoki
Okay.
ni mchezaji Mkongo lakini anachezea Afrika ya Kati.
Huyo.
Sijaelewa hapo.
Okay, sawa.
Lakini anaichezea Vipers.
Na kwenye background kanifurahisha, anakwambia wachezaji wanaotokea Kongo wanakuwa na ujasiri wa kujituma tofauti na wachezaji wanaotokea Afrika Mashariki.
Kaandika hiyo paragraph.
Kongo si Afrika Mashariki alikuwa hajui yeye.
Sijui.
Sasa hivi si ndio imeingia? Ilikuwa bado haiko Afrika Mashariki.
Kwa hiyo alikuwa afahamu.
Naona sasa hivi Kongo ndio lakini sasa hivi ni wakati wake, wakati wa stori za usajili, kwa sababu msimu unaelekea mwishoni.
Tobi. Kabisa.
Ukiacha na yote vile vile timu lazima zijiandae, kwa sababu kama Simba itashiriki mashindano ya kimataifa,
Itashiriki shehe.
itashiriki lazima mashindano ya kimataifa, hawezi kukosa nafasi ya kwanza au nafasi ya pili au ya kwanza au ubingwa wa kombe la FA inaweza ikapata.
Ya kwanza, pili, tatu, nne.
Kwa hiyo ina nafasi kubwa ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima waanze kutengeneza kikosi chao kuelekea mashindano. Unajua wao wamefika finali nusu finali mara mbili, kwa hiyo robo finali mara mbili.
Robo finali.
Kwa hiyo wanataka wafike nusu finali na hatimaye finali. Na hilo linawezekana kama utatengeneza timu yako mapema. Kwa hiyo naona ni uamuzi mzuri kama uongozi wa Simba utakuwa umekaa chini kutafuta wachezaji sahihi katika kipindi hiki.
Haya, mwana champion. Champion wapeni Yanga kombe lao. Wapeni Yanga kombe lao. Bado michezo jamani.
Picha nzuri sana ya mbele hiyo.
Ipi hii ya wafungaji wa jana?
Hapo amekosekana mtu mmoja tu.
Makambo. Ya Mayele karudi level zake, yabakiza mbili tu kuwa mabingwa. Beki wa kazi mlangoni Simba anakipiga kwa Waarabu, mtaalamu wa mpira ya juu.
Unajua unavyosoma hivyo kuna kitu kimenijia hapa. Wiki iliyopita tulipomaliza kipindi nilikuwa na Chifu Mkini akaniambia, Mkenge, sasa hivi yani sisi wahariri muda mwingine unakuwa kama afisa masoko.
Unakuwa afisa masoko, lazima afisa masoko. Yule mwalimu wa gazeti lazima afisa masoko. Sababu hakuna anayekuajiri kuja kuandika, tunakuajiri ili gazeti lake liuze.
Kwa hiyo ndo unaposoma hivyo kama sijui andaeni suti, sijui kama hiyo ni show ya kibingwa, sijui beki wa mipira ya juu.
Wapewe kombe lao.
Kwa hiyo Simba huku bwana, kuna Simba wanataka kumchukua, wanatafutia Manzi.
Atakuwa Burundi wewe?
Klabu ya Rabat ya Morocco, Mnyarwanda Thierry Manzi. Kwa hiyo
Huyo itakuwa chezi huko labda.
kwa taarifa zaidi huku unaweza
Kwa nini acheze?
ukafuata katika gazeti. Lakini kuna Mpole. Mpole anaenda wapi vile?
Anaenda si yuko kwenye timu yake.
Hivi mkataba wake huko vipi?
Walimuongezea mkataba.
Wameongezea Geita
Mwaka mmoja.
Geita walimuongezea mkataba.
mwaka mmoja.
Yes, mimi nafikiri kuna mahara ambapo viongozi wa Geita wanastahili credit.
Ndio ninaposhangaa.
Wamemuongeza mwaka mmoja kipindi hiki.
Mwaka mmoja kipindi hiki kwa nani ambazo zipo. Na kwa nini Mayele yupo, Mpole, ukiondoa labda Mayele, unaweza kaja hapo Mpole, Lusajo ndio wachezaji pengine.
Sasa ujanja ujanja ni kwamba mkataba umekwisha, si ndio? Sisi Geita tunamuongezea mkataba miaka miwili kwa mfano, inakuwa ni kama dili,
La mchezaji
atakayekuja hapo kuvunja mkataba
Avunje mkataba.
hiyo ndo sababu ya msingi.
Lakini mimi sijui. Lakini sijajua mkataba mara kwanza wa nani wa Joji na Geita ulikuwaje, kwa sababu msimu uliopita alichezea Polisi.
Unaona?
Lakini kwa performance hii ambayo ameionyesha Joji, yani anaongezwaje mwaka mmoja? Lakini shida moja, kila mmoja muamini mwenzake.
Kaka,
Bana, yani
Yaani timu haimwamini mchezaji,
Hebu muangalie,
Mkenge,
kwa sababu tazama, unamwongezaje mchezaji kama Mpole?
sikiliza ndugu yangu. Wote hapa watu wa mpira. Sawa bwana. Na tunajua nini walichokifanya Geita hata wao wangekifanya.
Ndio mwaka mmoja.
Sikiliza nikwambie. Unajua kama alivyosema Toby, katika wachezaji ambao kiukweli ukiwapeleka sokoni wanauzika zaidi ni hao ambao amewataja hapo.
wanahusika.
Yaani mwaka mmoja rahisi kuvunja.
Sawa.
Ndio hiyo logic yangu mimi.
Kwa sababu hata ikiwa miwili utavunjwa tu.
Sasa ikiwa miwili, hela inakuwa nyingi.
Sasa ngoja nikuulize.
Nani ananunua?
Kumuongezea mwaka mmoja na kumwacha awe free.
na mimi naomba nichangie kidogo.
Kipi
Ngoja kwanza Nkini naye achangie.
Haya.
ambacho viongozi wa Geita wamekifanya vizuri?
Kwenye
Nkini huoni kwamba Nkane
Hapana.
Dennis Nkane hapo?
Dennis Nkane ilikuwa ni kama hivyo hivyo.
unajua kinachotokea ni kwamba alisema Mkenge mwanzo akasema kuna kutokuaminiana. Yaani ya kwamba mchezaji haiamini club na club nao haimwamini mchezaji kama anaweza akaendeleza moto ule kwa msimu ujao.
Hivi alivyo.
Sasa kinachokuja kutokea na utaratibu wetu sisi, toa Simba na Yanga na Azam kidogo. Huku nje mikataba ni mwaka mmoja. Na ndio maana hata ligi daraja la tatu wanasemaga tunakusajili kwenye msimu huu, ligi daraja la pili msimu huu. Ukija ligi kuu wanakuambia ni mwaka mmoja. Kwa hizi timu zingine zote, hata Namungo ana mikataba ya mwaka mmoja. Yaani msimu ukishaisha wachezaji wote wanakuwa huru.
Wanakuwa huru.
Kwa hiyo kinachokuja kufanyika pale ni kumuongezea tena mkataba. Na ni kwa nini? Hata mchezaji naye wakati mwingine haiamini hii timu yake kama itabaki kwenye ligi tena msimu ujao. Na wenyewe hawaamini kama wewe nitajie wachezaji wa hao wa kwetu wa Kitanzania ambao wameweza kudumu kwenye level ile kwa misimu miwili mfululizo.
Hamna.
Kuna okay.
Hamna.
Wapo kama akina Lusajo.
Ndio maana nikasema utawapata wachache.
Lusajo. Msimu uliopita Lusajo alikuwa hivi ambavyo yuko leo.
No. Yaani utawapata kweli lakini utawapata wachache.
Alikuwa yuko vizuri japokuwa hakufika, lakini alikuwa yuko vizuri.
Fau bwana.
Mimi ninachokisema Nkini kwa hii issue ya George, mimi nawapa credit viongozi wa Geita kwa sababu inawezekana kama wanavyosema hawaaminiani, lakini pia ndio mpira ulivyo. Kwa sababu gani? Mchezaji kasha perform vya kutosha na anajua kabisa niko sokoni, sio? Umeelewa? Muangalie upande wake. Viongozi nao washaona huyu mtu tunaweza tusiwe naye msimu ujao.
Ndio.
Sawa bwana, ngoja tumsainishe asiondoke hivi hivi. Yaani angalia hizo pande mbili hizo ndio utakuja
Yaani mimi nawaelewa kabisa. Ngoja nikumbushe kitu. Ronaldo wakati yuko Manchester mara kwanza zimekuja hizo rumors za kutakiwa na Madrid. Mkataba wake ukabaki miaka miwili. Ferguson akamwambia bwana Ronaldo, si kama kitu. Sisi tutakuuza. Lakini ili klabu pia ipate hela, tukuongezee mkataba. Wakija ile Madrid miaka hii miwili, tuongezee na miwili, inakuwa miaka minne. Klabu inapata hela nyingi.
Sasa Mkenge ndo hapo unapokuwa nakusubiri ufike.
Lakini ndio mwisho siku tunarudi kule kule kwamba hawaaminiani.
Hapana Abduli, umesikia? Abdullah, huku kwetu sisi ni ngumu sana mchezaji kusainiwa akiwa na mkataba miaka miwili. Aidha awe ndani ya nchi, aidha awe nje ya nchi.
Sawa sawa.
Ndio maana hata foreign player wetu sisi mara nyingi sana tunaangalia mambo ya mikataba yao imemalizika.
Imeisha.
Inaisha.
Hapa ndani hamna timu ambayo inaweza kuvua mtu mkataba wa miaka miwili. Lakini mkataba mwaka mmoja unaweza ukavuliwa.
Hiyo kweli.
Case study season iliyopita kuna wachezaji wamevuliwa na mkataba mwaka mmoja. Wengi, wengine wako Simba, wengine wako Yanga kwa mwaka mmoja. Kwa pengine hawa wamekaa wamekubaliana. Kwa sisi club tulipokutoa hii performance ambayo umeitoa kwa miaka miwili hakuna mtu anakuja kununua hapa. Lakini kwa mwaka mmoja kuna timu ambayo inaweza kalipa milioni 30, 20, 40 kwa kulipa klabu afu ikamsaini na mchezaji. Lakini kulipa milioni 60 kwa miaka miwili hakuna hiyo timu Mkenge kwa kwetu. Because gharama ya mchezaji mmoja huyu ambaye mwenye mkataba mwaka mmoja ndio anaweza akasajiliwa kwa milioni 40 mpaka 60 kwa mwaka huu mwenye mkataba, lakini peke yake anaweza akasajiliwa kwa milioni 30, mshahara milioni 2, milioni 3, biashara imemalizika.
Basi tuna safari ndefu sana.
Okay, gazeti la Mwananchi linasema Barbara Manara mikononi mwa TFF. Kwa hiyo wenye kutaka kufahamu hii story wanunue gazeti la Mwananchi.
Ilikuwaje bwana, imekuwaje bwana?
Sijui
Jana kuna nani zilitembea mtandaoni?
kwenye social media
Tuliziona.
Tobi, wewe Filipo.
kwamba nimeitwa, kwamba nimeitwa lakini sijui nimeitwa nini.
Yani kuna sio zangu na pia kama watakuwa wameona za kajibu. Lakini mimi nimeona tena moja nimeiona kwa Mkenge, nimekumbuka. Kamkoti Barbara kama sijakosea.
Ndio.
Kwamba ameitwa TFF kama sijakosea, naomba nisifikirie vibaya.
Wewe ongea nitakwambia.
Yes, ameitwa TFF lakini hafahamu ameitiwa nini.
Nini?
Lakini baadaye tukaja kuona press release kwa timu zote mbili.
Tusilize.
Yanga wanalalamika au wamepeleka malalamiko kwamba CEO wa Simba Barbara Gonzalez amewazungumzia vibaya wakati yuko South Africa kwenye kituo kimoja cha redio kule South Africa na kimeandikwa. Lakini nao Simba wamelalamika kwamba afisa habari wa Yanga amewaandika vibaya kwenye social media wao. No. Kwa hiyo klabu zote kila mtu kwa nafasi yake amelalamika. Lakini kwa kuwa kuna mjumbe wa Wawi mmeleta meza na bahati nzuri bwana Mkenge alikoti hiyo koti ya kutoka kwa CEO.
Yaani mimi nilimsikia Barbara kwenye moja ya vipindi vya michezo.
Kwa Mkenge analijua vizuri. Aha, basi sawa tuliache hivyo. Tutajua hapo baadaye.
Alafu uzuri, ngoja nikwambie kitu.
Mimi naujiuliza kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Unajua wakati mwingine lazima tujiulize kwa nini sasa?
Kuna hilo swala la kwa nini sasa.
Sisi kama wanahabari lazima tujiulize kwa nini sasa?
Kwa nini sasa hivi?
Tusiache ielee.
Yaani kiache hiyo itakuwa tunawanyima wasomaji.
Hatuwasaidii watu.
Kwa nini sasa?
Ni kwa nini sasa kwa sababu TFF wamewaita, au ni kwa nini sasa kwa sababu matukio yametokea sasa hivi? Sababu kuna tukio hapo linaonekana ni la nyuma kidogo. Alafu kuna tukio linaonekana ni la hivi karibuni kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiuliza kwa nini sasa lazima uliweke
Sasa ndo tujibu
Mimi
sawa ya kwamba
kwa nini sasa?
nikiangalia kwenye hii issue, hamna tukio la jana wala juzi. Yote matukio ni ya nyuma kwa sababu Barbara akiwa South Africa nafikiri itakuwa aidha wakati wa wanaenda kucheza na Orlando au wanaenda
Sahihi.
ndo wakati huo huo.
kucheza na Kaizer Chiefs.
Orlando.
Vitu viwili hivyo. Lakini pia Manara kwenye mimi napitia page yake, hivyo ambavyo vimeandikwa sio vya jana wala vya juzi. Swali la msingi ambalo unalizungumza ni kweli lazima lijibiwe. Kwa nini sasa hivi?
Kwa nini sasa?
Okay, sasa.
Kwa hiyo tunaamua, mimi naona kwa jibu langu jepesi, tumeamua kucheza mpira wetu nje ya uwanja kwa sababu tunaenda Mwanza kesho kutwa.
Okay.
Kwa hiyo tumeanza kutengeneza tension, atmosphere, kwa yote kuelekea mchezo. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kutengeneza mazingira ambayo yataondoa mchezoni na nini na nini.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hivyo siasa za mchezo tunazicheza hivyo. Mimi ninazungumza kwa jumla.
Lakini kuna ki point hapo kidogo kinga kwamba kwa mfano bungeni jana katika bajeti ile ya Wizara ya Habari walizungumzia ufinyu wa ukosekanaji wa stories za uchunguzi katika kipindi hiki. Nafikiri ingekuwa ni sehemu tu ya kama hivi kuwa na idea ya kuchunguza tip, kwenda kuangalia, kufahamu zaidi kuhusiana na yani hakuna stories za uchunguzi, ni nyepesi.
Yes.
Unajua stories za uchunguzi zinalipa like kuliko
Na riziki pia.
story za press conference. Kwa mfano
Wako tayari kuzisikia? Maana sio anasema tu wako tayari kuzisikia.
Zinalipa lakini pia ni riski.
sawa,
Kwanza huyo aliyesema yuko tayari kuzisikia na kuzisoma. Hilo jambo jingine.
inakuja pia katika kipindi hiki, inakuja pia katika kipindi hiki.
Kwa hiyo wakati mwingine
Filipo, Tuendelee bwana sisi nao.
Wakati mwingine
Boko Mauya kuachwa Taifa Stars. Sio story jamani, Boko haishtui.
Haishtui
Boko si
huko ana
kwa sababu kuna hata mechi mbili za mwisho zile.
nani Boko.
Mimi hapana. Mimi ukisema hivyo haishtui, hapana.
Kwa we Boko si eh?
Mimi nina maoni tofauti tofauti. Kwa hicho ambacho atakijibu Mkenge. Akishajibu afu nitamuongezea pia swali lingine.
Kwangu mimi haishtui. Haishtui kwa maana gani? Boko ndo ametoka kwenye majeraha, anajaribu kuregain performance yake hivyo.
Ndio. Ndio.
Yani kwa hiyo huwezi timu ya taifa inamtaka mtu ambaye yuko fit kwa 100%, umchukue umpe majukumu akayafanye.
Ufiti unaonekanaje?
Ufiti Tobi.
Jibu basi na swali langu.
Hii subiri, Boko ndio leo ana magoli matatu.
Ufiti unaonekanaje?
Nisikilize Tobi. Lakini Boko yuko fit kwa 100%.
Yaani ufiti unaonekanaje? Ndio swali langu.
ufiti unaonekana kwa performance yake uwanjani
Kwenye performance uwanjani.
Ya uwanjani kwenye mechi.
Mechi mbili zilizopita akaperform vizuri.
katika mechi.
Aya, ngoja basi.
Mechi tatu mfululizo kafunga.
Subiri basi Abdul.
Lakini timu ya taifa
Abdul nisikilize basi.
Lakini mimi nasemaje?
Ngoja King.
Nasema ngoja mimi kujibu kabla hujaenda. Na Kevin Mbappe na Joshua na Samatta na mbeba Boko nampeleka wapi?
na Joshua.
Asa mimi swali langu ndo liko hapo hapo. Kuna Simon Msuva ambaye hana timu kipindi cha zaidi ya miezi mitatu, yupo.
Lusajo kwanza ipo Lusajo.
Position anacheza Msuva tofauti na position anacheza Boko.
Kwa Msuva na mimi naweza nikasema nina watu wangu ambao wanafanya vizuri.
Wataje.
Ambao nani?
Na mimi naweza nikasema kwa Msuva anza kaza Joji. Jana na Nsajigwa ametaja watu wa pembeni. Kamtaja Mbappe anacheza pembeni. Kamtaja kama mawinga wanne hivi wanacheza pembeni. Yaani ambao mawinga hao wanacheza pembeni. Ukiangalia hao wako kwenye timu na wanaperform.
Kwa hiyo Tobi subiri, mimi nakuelewa unapoenda.
Subiri basi Abduli.
Kwa hiyo Tobi, tusimuite Msuva ambaye hana timu kwa sababu sasa hivi timu anayo, lakini mechi iliyopita hakuwa na timu.
Mwache.
Tusimuite Msuva ambaye hana timu kipindi hicho, au sasa hivi tusimuite. Tumuite Boko ambaye ametoka kwenye majeraha anachechemea. Kweli?
Boko anachemea. Boko mechi 4 magoli 3 kaka.
Yaani ndo amerudi.
Kamfunga nani?
Performance ya Boko ya sasa na ile ya hapo nyuma, hii ya sasa hivi ni bora zaidi.
Basi ukiangalia performance Yaani mimi nina logic hapo. Sasa hana timu.
Mimi point yangu ambayo naweza nikazungumzia hapo, bado kwenye uteuzi wa wachezaji wa timu ya taifa bado kuna yaani ukakasi lazima uwepo, kwa sababu
Kim, jana kwa nini Kim alikuwa
Kuna Kibu naye anacheza pembeni.
kuna Kibu yaani nafikiri huyo
Kibu naye anacheza pembeni.
Kibu sikaitwa.
Yupo anacheza pembeni. Ndio namkumbusha Kinga.
Tobe amezungumzia kitu kimoja, kwa mfano mmoja tu. Kumjua mchezaji performance yake au ufiti wake ni uwanjani kwa muda ambao anacheza.
Ndio.
Of course Boko bado hajawa na ile ya kucheza dakika 90 bado, lakini kila akiingia kuna kitu ambacho anakitoa
Sahihi. Sahihi, sahihi kabisa.
Anatoa.
kwa timu, si ndio?
Sahihi.
Ukimwacha huyo kuna mtu Msuva ana muda mrefu sana hatujamuona uwanjani kucheza mechi za kimashindano, alikuwa hana timu lakini ameitwa.
Sahihi.
Sasa ukicompare hivyo vitu lazima vitakupa maswali.
Sahihi. Ingawa ndo ukirudi sasa huko nyuma kwenye kipindi cha hivi karibuni, Msuva ndo star wetu Stars, hakina ubishi. Amekuwa na performance nzuri ya kufunga, hapana ubishi. Mara ya mwisho Stars inaitwa hakuwa na timu, alitoa performance bora, hapana ubishi. Hivyo hatubishi. Lakini kwa sasa ukija kwenye hayo maswali mawili, kuna vitu vya kujibu kulingana na pointi zako.
kuna vitu viwili kwa Msuva.
Ndio.
Nilisikia Cambiaso.
Anafanya mazoezi na vijana wa Kambiaso.
Anafanya nao mazoezi.
Lakini sasa hivi
Yes.
Nasikia amepata timu sijui Latvia.
ameshapata timu Latvia.
Latvia.
Amecheza huyo timu.
Kwa hiyo anatokea Latvia.
Atokea Latvia kuja hapa.
Pale imeandikwa la TV pale wakati anaitwa.
Imeandikwa Latvia.
Wakati anaitwa imeandikwa la TV.
Hapana, Nsajigwa alivyosema, amesema kilichomsaidia wakamuita ni kwa sababu ana timu anafanya nao mazoezi. Hawajasema
Cambiaso.
Tumeelewana vizuri.
wala hata hakuitaja, lakini anasema kuna timu moja anafanya nayo mazoezi, ndio maana wamemuita.
Anafanya nao mazoezi. Ila kuna huyo mwingine anacheza michezo ya kimashindano, anaonekana. Performance yake inaonekana hata kama anapewa dakika chache, lakini anaonekana huyu hapa.
Lakini sasa kuna option nyingine. Yaani unajua kwa Boko mimi naona kuna option nyingine ambazo zina nafasi kubwa ya kuanza.
Hivi
Hata Boko akiwepo pale anaweza asicheze kwa sababu ya zile option.
Hata kule kwa yule ambaye anafanya mazoezi kuna watu ambao wana kinga, subiri bwana, kinga mkono.
Msuva uweze kumuunganisha Kibu na Msuva kwa sababu ya rekodi yake. Unajua kuna mtu ana rekodi ya timu ya taifa nzuri.
Tuongee tu ukweli. Kinga mkono hata kule kwenye
Kabisa, kabisa.
Yaani ana rekodi ya timu ya taifa nzuri.
kinga mkono, hata kule kwenye winga kule wapo ambao wana perform vizuri na wanacheza kwenye mashindano tunawaona. Anaweza kuitwa akacheza pale.
Ndio
Yaani tusipepese, yaani tuongee tu ukweli.
sasa ndo nasemaje nani Faustin, yani kwenye timu unapoangalia wachezaji wanapokuwa wamesajiliwa, wachezaji wanapoitwa timu ya taifa, Kuna mchezaji anaweza kawa hana timu.
Kaka leo umekasirika, umekula watu.
Mara nyingi tunaona sehemu nyingi wachezaji hawana timu na wanaitwa kutokana na experience yao ya timu na mchango wao kwenye
Lakini yuko kwenye mashindano, yuko anacheza kimataifa.
Kapteni, subiri, na anamalizia kapteni wa Ghana 2006
timu.
Basi tungemuita ulimwengu sana timu huko
wanaenda kombe la dunia,
Nani?
anacheza nje.
Steven Appiah.
Pia
Hakuwa na timu, lakini ndo timu ya taifa anaitwa na ndo kapteni.
Ehe.
Tungemuita na ulimwengu sana, ana timu kule nje anacheza.
Umeona?
Saido naye alienda timu ya Burundi bila timu eh?
Bila
Bila club.
Haya bwana, niko na Mohamed kutokea Cameroon.
Bora uwe na Mohamed Mohamed hapo tumalize.
Habari za wakati huu Cameroon kumekucha. Najua tuna tofauti ya saa 2 huku tunaenda kwenye saa 4, najua huko itakuwa saa 2 2. Vipi habari za huko Mohamed? Mohamed, kama unanipata, habari za Cameroon? Habari za Cameroon bado tunaendelea tukipata basi. Okay, tutaendelea kukutafuta Mohamed ili tuweze kufahamu nini ambacho kimekuwapo huko Cameroon mara baada ya kuwasili jana usiku mkitokea pale nchini Ethiopia. Safari ndefu kidogo ilikuwa. Tupo tunasema kwamba
Hapo kuna hoja mbili zimeingia. Kuna hoja ya mchezaji ameitwa timu ya taifa hana timu. Alafu kuna hoja ya Bocco. Sasa hoja ya mchezaji ameitwa timu ya taifa hana timu inataka kufunika hoja ya Bocco. Umeshaelewa? Hoja ya Bocco ni tofauti kabisa na hoja ya Msuva. Kwa sababu ya Msuva ni kwa sababu ameitwa hana timu kwa sasa, si ndio? Lakini Bocco yuko kwenye performance nzuri, hajaitwa. Yaani hoja ya msingi ndio hiyo.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu kwenye hoja hiyo tusizichanganye zote mbili, tuanze na moja ya kwamba Bocco alikuwa sahihi kuitwa. Mimi ukiniuliza mimi nitakwambia kwa aina ya wale wachezaji walioitwa, Bocco alistahili kuitwa kwenye kile kikosi.
Na hapo hapo mimi pia ukiniuliza kwa aina ya wachezaji ambao tunao, na of course tunasema tunaangalia timu ya taifa, wachezaji ambao wako fiti na wanaonekana kwenye klabu zao. Yaani wanaperform kwenye klabu zao, kocha anashawishika na kumuita. Msuva mimi sikuona staili yake ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Utabuna, lakini nakwambia
Kaka asiitwe Msuva. Aitwe nani?
hiyo sasa tayari tumesha, yaani hiyo tunao mindset hiyo, lakini kiukweli
Hey. We acha bwana.
Yaani
hebu ngoja nikuulize kitu kimoja nani Mkenge. Wachezaji wanachaguliwa vipi kwenye timu ya taifa?
Performance.
Ya wapi?
Ya kwenye vilabu.
Uwanjani. Vilabu, kwenye timu yake. Si ndio? Katika miezi hii miwili Msuva ameperform wapi?
Ndio maana nakwambia, lakini kuna kesi tofauti.
Hiyo lakini mimi sitaki kuisikia. Nataka unijibu kwenye hizo.
Fau kuna kesi tofauti.
Nataka tofauti.
Ndio nimekutolea mfano wa Steven Appiah. Ghana wameenda kombe la dunia 2006, wana mastaa, wana Michael Essien anacheza Chelsea. Unanielewa? Anaiza wapi Chelsea Michael Essien? Timu hiyo, nisikilize, timu hiyo ambayo Steven Appiah, Essien yuko anacheza Chelsea kipindi hicho, kapteni wake ni Steven Appiah ambaye hana timu, lakini huyu ni mchezaji wa timu ya taifa.
Aliachwa.
Kuna wachezaji wana hizo status. Klabuni anakuwa labda hana klabu au anakuta nafasi ya pati klabuni kwenye klabu yake huko.
Kwa hiyo Msuva ameitwa kwa sababu ya status yake.
Kinga mkono ni hicho tu.
Okay.
Sio performance.
Msuva ni mchezaji wa timu ya taifa.
Sawa.
Status yake.
Hatimaye Himid Mao kaitwa
Yes.
Yeah.
Anastahili
Nao ndo wamefanya kinama huyo asiitwe na sawa.
Na huyo ukiniambia Himid Mao kwa nini ameitwa? Of course kila kitu kinaonekana kwa nini ameitwa.
Ya kikosi cha mwisho kile kabla ya hichi
kuwepo.
kulikuwa kuna maoni tofauti sana kwenye social media.
Watu walitamani kumuona Himidi anakuja kwenye timu. Na ukiangalia nani
Wakaenda mbali sana.
Dismas.
Dismas Novatus alicheza vizuri sana kwenye zile mechi za kimataifa pale chini, lakini kuna wakati unamuona kwamba anahitaji mtu wa kumsaidia nyuma yake ambaye unajua kuna wakati mnataka kuweka defense. Kwa hiyo unahitaji mtu fulani ambaye anaweza kuja kugonga gonga watu pale chini.
Okay.
Kwa nadhani kuwepo wa Himidi utakuwa na mchango mkubwa sana, na yule Novatus akaachwa atembee huru atakuwa ataleta impact sana kwenye timu.
Sahihi kabisa.
Mechi ya Niger ya AFCON, tafuta kuelekea AFCON, itachezwa tarehe 4 mwezi wa pili, itachezwa
Ndio. Ligi itasimama.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa pili.
mwezi wa 5, kumradhi, mwezi
Za sita.
Mwezi wa sita.
wa 6 tarehe 4, alafu watatakiwa kuondoka tarehe 5 kuja hapa.
Warudi hapo kwenye kucheza na Algeria.
Of course watafika kwenye tarehe 6 hivi kuja kucheza tarehe 8 na Algeria.
Pazito hapo.
Hizo mechi nzuri.
Umeona? Frame ya mechi hizi mbili ni kati ya tarehe 1 mpaka 10 4.
4.
Yaani ziwe tayari zimeshacheza.
Imeshachezwa, yes.
Kwa hiyo kwa date maalum ambayo ni tarehe 4 kwa mechi ya kwanza ni Niger, lakini wanachezea Benin. Pale Cotonou watachezea hiyo mechi.
Cotonou. Tuna historia napo pale.
Alafu Simba
Na timu ya taifa.
na Simba
Simba wamecheza
Simba
na ASEC
ASEC Mimosas.
walicheza pale.
walitumia uwanja ule.
Ndio Simba alichukua 3 pale.
Sinacheza na ASEC.
ASEC Mimosas.
Sasa ikapigwa 3 basi.
Alifungwa Simba.
Simba akachukua 3 aishika dakika 2.
Penalti mbili alicheza.
Penalty, yes.
Maana siku pale historia ingeandikwa pale.
Kwa pia hata kwa timu ya taifa imecheza sana pale.
Yeah.
Lakini sasa Niger nayo sio sana tu, washacheza mara moja au kumbukumbu hawajacheza.
Kwa hiyo Msuva ameitwa kwa sababu ya status.
Wewe bwana wewe. Wewe fau bwana, acha nongwa za Kichaga bwana, Wachaga hawana nongwa bwana, kama Mzalamu bwana.
Kwa sababu ya status.
Sawa bwana, kwa hiyo
Tukienda kwenye mechi ya Niger kuna mchezaji anaweza akapata soko pia.
Adebayo. Yule Adebayo ni Niger.
Nasikia.
Akapata
Huyu Tobi bwana,
Sisters na Niger.
Tobi bwana, Tobi bwana.
Kuna watu,
Sasa mbona nasikia Simba ameshindwa?
Tobi
Mimi ndo napata tabu. Ameshindwa sijui anaenda Berkane.
Hiyo taarifa ya
Alafu
Mimi nilichokisikia.
Berkane.
mi nikwambia kitu Filipo. Mimi sijui, lakini kiukweli sisi ni waandishi kia hatuwatendei haki Simba. Haiko sehemu ambayo Simba walisema watamsajili Adebayo. Haipo. Yaani magazeti sisi ndio tunaoandika Simba sijui kuhusu Adebayo, lakini ni sisi
Sasa ngoja
ngoja
ndio
nikwambie.
nikukumbushe Mkenge.
tunaandika Simba imeshindwa kuhusu Adebayo.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Mkenge, Simba hawezi kuzungumza hivyo kwa sababu yule mchezaji ana mkataba na timu, utakuwa
No, hapana. Naomba
Alafu
umefanya kosa
Alafu
usajili haujafunguliwa sasa hivi.
kuzungumza, utakuwa umefanya kosa.
Sawa, usajili haujafunguliwa.
Hizi ni tetesi.
Lakini yani sisi ndio tunasema Simba inataka mchezaji, lakini sisi tunakanusha Simba imeshindwa.
Ngoja nikukumbushe.
Nani kasema Simba inamtaka Adebayo?
Mkenge, mimi ngoja nikukumbushe. Umesikia Abdul?
Mkenge, ngoja nikukumbushe.
Mechi ya Simba dhidi ya mechi ya Simba dhidi ya
Jenda Marine.
Gendarmerie.
Gendarmerie mara baada ya kumalizika, ripota wa Azam TV Pato Patrick Nyembera,
Gendarmerie,
Ndio.
mechi baada ya kumalizika alifanya interview na Adebayo, alifanya interview na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba.
Try again.
Try again, yes. Kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya, Adebayo hafahamu Kiingereza wala Kiswahili, anaongea Kifaransa. Bahati nzuri kulikuwa na mtu mwingine pale pembeni ambaye alikuwa na tafsiri. Miongoni mwa maswali ambayo alimuuliza Pato, alimwambia unahusishwa na taarifa za kuja Tanzania hasa kwenye klabu ya Simba.
Simba
Kama sijakosea alisema kwamba kwa nini katae, why not kucheza klabu kubwa kama Simba?
kama Simba.
Muda ukifika haya mambo atazungumzwa. Muda mfupi huo huo akaja try again. Miongoni mwa majibu ambayo alitoa, Adebayo ni mchezaji mzuri, wanamfahamu na alishaongea paka na wakala wake.
Kwa kuna linki ambayo iko hapo.
Umeelewa? Umeona hiyo link hiyo? Umeiona hiyo? Wewe mwandishi unakataje kwenda na story kama hiyo?
Hiyo big story hiyo.
Hiyo once. Second, mchezaji mwenyewe na rais, na rais wake.
Na rais wa timu anaongea.
Second, kuna mechi ya second league hapa, mechi ya Dar. Adebayo alipita maneno hayo hayo. Why not cheza klabu kama Simba? Mashabiki wa Simba vibe lote kwake. Wewe mwandishi unakataje kwenda na story ya namna hiyo? Wewe mhariri mimi nakuletea.
Kwa hiyo basi bwana Mkenge ilikuwepo na pia picha tuliziona na za Adebayo.
Picha za nani na nani? Akifanyaje?
Hata kama anapita mtaani.
Picha za Adebayo zipo tu.
Ndio, hata kama anapita mtaani.
Kwa
Picha za Adebayo zipo tu.
hiyo Philip sasa, Filipo.
Hata kama hii hapa ikiwekwa hapa picha ya Kiazizi hapa.
Nilitaka nije kwenye hoja hiyo.
Kiazizi hata ikiwekwa hapo kwenye
Imeisha hiyo.
Atuambie kama kuna siku ambayo Yanga wamekaa wakaita press conference wakamzungumzia huyo.
Kiazizi.
Ndo maana nimesema sisi magazeti.
Yaani
Sio umeona yani hapo imeisha hiyo, yani tayari yani.
Kwamba
sasa
Aziz Ki akisajiliwa timu nyingine, Yanga ameshindwa kumsajilia Kiazizi. Wapi umesema Yanga wanamtaka Kiazizi?
si tetesi hizo? Kwani kuna mtu amekwambia kwamba nani usajili
kwa sasa kwa
Sikia, wewe nani Cyprian?
umeshakamilika?
yule kwenye social media waliandika pia kwamba wameshindwa. Yosima, sijui Yosima nimesema
Mmoja wa mchezaji ambao amekuwa akihusishwa sana kwenye usajili.
kwamba Simba wameshindwa, mchezaji yule ameenda Berkane.
Kwa sababu je, Filipo, unajua ukiangalia walivyosoma walivyoandika wananchi imeisha, ina maana biashara tayari yani. Yaani tuzungumze vitu vingine, sio biashara hii ya Kiazizi.
Okay.
Imeisha hiyo.
Aya, Mohamed ukiwa Cameroon, vipi habari za huko? Bado mawasiliano Cameroon nako mbali.
Changamoto itakuwa kule network.
Changamoto ya mtandao.
Hiyo ndio moja ya changamoto kubwa ya Afrika, mawasiliano yote yamekuwa magumu sana. Unajua anaweza kawa kwanza anaenda kwanza Ulaya afu ndo arudi Afrika. Sasa inatusumbua sana connection za mawasiliano.
Basi tutajaribu basi Kumtafuta Mohamed hapa tuweze kuzungumza naye kuhusiana na tunataka tufahamu timu yetu ya wanawake imefika kule, ina matayarisho yake kuelekea katika mechi ya kesho.
Watu wanatamani kujua, kufahamu.
Kumekucha.
Yes, kumekucha, timu imekaa kempu Arusha pale, imejiandaa, wameondoka vizuri wakiwa wamevaa suti.
Huu ndio mchezo wa mwisho eh?
Yes, kama tukifanikiwa Sisi tumeanzia kwao na watakuja pia kwetu.
Huu ndio mchezo wa mwisho eh? Wale wanakuja huku eh? Advantage hiyo.
Yes, kama tukifanikiwa kuqualify hapo.
Mohamed, ukiwa Cameroon, habari za wakati huu?
Salama salama, Philip Cyprian.
Sasa nakupata vizuri kabisa. Vipi kuhusiana na Cameroon? Kumeamkaje?
Hello?
Cameroon leo hii kumeamkaje mara baada ya kuwasili jana usiku?
Huku kumeamka vizuri kabisa. Hali ilivyo ni kama vile ambavyo tulikuta jana wakati tunawasili, kwani kuna hali ya mawingu mawingu na mvua mvua kwa mbali ambayo ilikuwepo jana jioni majira ya saa 12, na hii leo asubuhi hali mka kama vile vile ambavyo imekuwa. Na Yaounde ni mji fulani hivi ambao hauna tofauti sana na baadhi ya miji yetu ambayo tunayo hapa nyumbani kama vile Mwanza, na hali ya hewa yake pia inafanana halikadhalika kama mji huu wa Mwanza, mandhari na kila kitu. Lakini kwa upande wa timu ambayo imewasili hapa hiyo jana, wamefanya mapumziko na leo nadhani ratiba yao rasmi ndio itaanza kwa ajili ya maandalizi yale ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo, kwani kwa sasa timu ndio imeamka, imeelekea restaurant kwa ajili ya kupata chai na ratiba zingine zianze za maandalizi ya kuelekea mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Lakini ukiangalia hali ya kikosi, vijana wanaonekana kuwa wana ari kubwa, wana utu wa kufanya vizuri, kwani ni mechi muhimu, walikotoka ni mbali na hatua waliofikia ni hatua ya mwisho kabisa, kwani wakifanya vizuri kwenye hizi mechi mbili ambazo moja itachezwa hapa kesho, lakini nyingine itakuja kumalizikia huko nyumbani. Wakifanya vizuri moja kwa moja watakuwa wamefuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia, na kila mtu aliyo katika delegation hii anafahamu hilo, lakini pia wachezaji wanafahamu hilo, wanajipanga kuandika historia, iwe ni mara ya kwanza wao kuifikisha timu ya Serengeti Girls katika michuano ya kombe la dunia. Na ukiangalia hata kwa upande wa shirikisho wameamua kuipa nguvu zaidi mechi hii, wameamua kuipa nguvu zaidi timu hii, kwani viongozi ni wengi ambao wameweza kusafiri kujiunga na timu kuja kuipa hamasa kuhakikisha inafanya vizuri katika michezo hii ya kufuzu na iweze kufuzu moja kwa moja kushiriki kombe la dunia. Philip.
Jana wakati kuna taarifa kwamba anga ya Cameroon wakati mnatoka Ethiopia ilikokaa imefungwa, ilikuwa ni nini hasa?
Ya, ni kweli jana tulichelewa kidogo Ethiopia, tulitoka katika muda ambao ule nje ya muda ambao ule ambao ulikuwa umepangwa kutokana na tarehe ya jana. Ilikuwa ni tarehe ambayo nchi ya Cameroon inaadhimisha siku yao ya uhuru.
Okay.
Kwa hiyo kwa taratibu za kwao, siku ya kuadhimisha siku hiyo huwa wanafunga kila kitu, ikiwemo anga, ikiwemo biashara, ikiwemo taasisi na ofisi za serikali, maduka hata madogo madogo ya mtaani yote yanakuwa yamefungwa kwa nyakati ambayo sherehe inakuwa inafanyika. Kwa hiyo hicho kitu kilipelekea pia hata sisi kuchelewa kufika, kwa sababu tulichelewa Addis Ababa, lakini pia tulivyotoka Addis Ababa tukaja Libreville Gabon, pia tukachelewa pale karibia saa 1:30 kuelekea masaa 2, tukawa tumekaa pale kusubiria anga la Kameruni lifunguliwe, na baada ya kufunguliwa ndio tukaruhusiwa kutoka pale kuja hapa, na ndio kitu ambacho kimesababisha timu ifike jioni kabisa, karibia na saa 1 ndio timu imetua hapa, kwa sababu ilikuwa ni saa 12 kama na dakika 35 kwenda dakika ya 40 ndio timu imetua hapa, na wakati ilitakiwa itue saa 11 kasoro, yani kati ya saa 10 dakika 40 mpaka na dakika 45 ilikuwa inatakiwa timu iwe tayari imeshafika hapa Yaounde.
Yeah.
Lakini hali hiyo ni kutokana na taratibu za kinchi, kwa hiyo zilikuwa ni nje ya uwezo wetu.
Okay, asante sana Mohamed, naamini kwamba utatupa taarifa zaidi kuhusiana na timu ya Tanzania. Mechi saa ngapi kesho?
Mechi mpaka tunafika hapa ni saa 10, lakini bado tunasikilizia muda wa mwisho watakaoamua, kwani pia kwenye sherehe hizi huwa kuna mambo mbalimbali huwa yanakuwa yanaendelea na ya kisoka pia. Kama unavyofahamu hii nchi ni nchi ya soka. Kwa tetesi za juu juu tulikuwa tunasikia sijui kunaweza kuwa kuna mchezo wa kumwenzi Roger Milla ama vipi, lakini tunafuatilia kwa undani ili tujue uhakika zaidi kama muda utabaki pale pale ama wataubadilisha.
Shukran. Asante sana Mohamed ukiwa Cameroon, na tunafurahi sana kuzungumza na nyie kwamba mkiwa na afya njema kabisa kutokea hapo Cameroon. Niwatakie kazi njema kutoka hapo Cameroon, Yaounde.
Shukran sana Philip.
Asante. Huyo ni Mohamed. Tunaamini kabisa kwamba timu itafanya vizuri kesho.
Yeah.
Ndio matumaini yetu.
Tukifanya vizuri kesho ina maana kwamba
Yani tukiwa na matokeo mazuri ugenini tushatanguliza mguu mmoja mbele.
mchezo wa nyumbani huku mtelezo.
Tukirudi nyumbani, kwa sababu unaweza kufanya matokeo ukapata matokeo mazuri ugenini, nyumbani akaja akakugeukia.
Okay. Okay, moja kwa moja basi twende mtaani leo hii. Ali Bakari, vipi leo hii magazeti hapa bana, kupo kuna mjadala unaozungumzia kuhusiana na Barbara na Manara na mambo ya TFF mkononi mwa TFF. Kwa kuna mjadala Boko kutoitwa, lakini pia Msuva hana timu ameitwa, alafu yani kulikuwa kuna mambo mengi hapa ambayo yamechachuka, sijui huko mtaani kukoje, na Mayele jana kufunga goli na jezi yake amerudishiwa, kulikuwa kuna mchachuko fulani.
Mayele,
Vipi huko mtaani Ali kukoje? Na Yanga anaambiwa waandae suti.
Naam, asante sana Filipo Cyprian kutoka katika studio zetu za Azam TV hapo maeneo ya Tabata, na sisi leo hii hatujaenda mbali sana, tupo eneo hili hili la Tabata hapa relini, na tumefika hapa, tumekutana na wale wadau wa kupitia yale ambayo yamechomoza katika magazeti ya michezo asubuhi ya leo hii. Wapo hapo wametuzunguka, na kama unavyoweza kuona katika magazeti ya michezo, tukianza kwanza kwenye kuangazia yale ambayo yamechomoza kwenye magazeti ya michezo, yapo mengi ambayo yameteka zile kurasa za mwisho, za mbele za magazeti haya, na kama unavyoweza kuona rangi za njano ndio zimetawala kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu Yanga imeweza kucheza jana. Labda tuangalie kwa uchache kidogo vichwa vya magazeti. Kwa mfano gazeti la Champion lenyewe limeandika wapeni Yanga.
Okay, tutarejea kukiwa sawa. Wakati yule anasoma wapeni Yanga, unajua Ntiba Nzokiza Saido, kuna hii 60 hapa, watu unajua wana maana zao katika hizi
Saido.
Kwa maana gani?
yani namba.
Ya, inakuwa ina maana.
Kuna mmoja nilisikia kwamba sijui anataka watoto, namba yake ni 5.
Sita.
Namba yake 6, anataka watoto 6.
Na kuna watu namba wana maana zao wengine.
Ndio hicho yani, ndio nasema yani maana kama hiyo kwamba anataka watoto 6.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Kwa hiyo huyo Ntiba namba 60
Babu au miaka 60 au babu?
unataka kusemaje?
Sijasema hivyo.
Unataka kusema ni babu au ni
Sijasema hivyo.
Kwamba ndio umri wake au?
au anataka miaka 60?
Sijasema hivyo.
Alafu mbona
Sijasema.
Miaka 60 asingeweza.
hiyo 60 yake huwa inaonekana kama vile kubwa zaidi. Ukiangalia kwenye jezi kama vile kubwa zaidi.
No, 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 namba.
60.
Namba ndo zilivyo jeza Yanga.
Au hao nani wamekoleza? Wamekoleza.
Namba ndo zilivyo. Lakini kweli wachezaji wana maana ya namba.
Hii font.
Yes.
Kwa mfano yule Yokuba Yanga yule
Yakuba
Yakuba Sona.
alikataa nafikiri kubadilisha namba, sijui. Sina uhakika sana.
Kama Chama alivyorudi kuna mtu amemvua jezi Simba.
Chama naye
Amechukua jezi yake ile ambayo alikuwa anaitumia nyuma.
Sako.
sasa kwa mtu kama Sako mbona kama elewi?
Aelewi
Aelewi nini sasa?
Sasa kama namba yake ni ile anakubali vipi?
vipi yani? Kila mtu ana imani yake.
Na yeye mwenyewe alikubali, Sako mwenyewe alikubali.
Yaani kuna mchezaji labda mimi ni nani?
Kwamba hapa kupo kuna legendari hapa.
Yes. Na akasema yeye naitoa hii jezi nampa huyu anayekuja.
Sasa legendari yupo Majeruhi legendary yuko majeruhi, si ndio?
Yaani kama labda
Hebu turudi kwanza.
Kwa kama legendary yuko majeruhi anaweza akatumia jezi namba 15
haiwezi kwa sababu gani?
Kivipi sasa?
Kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Haya, twende kwa Ali. Ali, vipi habari za wakati huu tena Ali?
Unataka kutuchanganya tu saizi hapa.
Naam, labda tuende moja kwa moja tuzungumze na mashabiki ambao wapo hapa, tuwasikie wanasema nini. Bwana, mambo vipi bwana?
Poa kabisa, hali vipi?
Angalia kule kwenye kamera wakuone kwa nyumbani kule. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Kanuda hapa.
Bwana, jana kikosi cha timu ya taifa kimetangazwa jana, lakini katika kikosi kile John Bocco nahodha wa Simba huyo ambaye mara nyingi amekuwa akijitokeza katika timu ya taifa hakuitwa. Wewe unajisikiaje pamoja na kwamba ana magoli matatu sasa katika ligi?
Mimi sioni tatizo kwa sababu kocha ndio mwenye mipango hasa. Nahisi mipango yake, nahisi ameona kwamba labda atumie striker mwingine ambaye atamletea faida kuliko Bocco.
Unafikiri kule kusuasua kwake katika kufunga wakati ligi inaanza ndiko kumepelekea asiitwe jana?
Hapana, mimi nahisi labda na umri wake unachangia kwa sababu umri wake naona kama vile umeenda, umesogea.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba ni wakati mwafaka kwa sasa kwa yeye kuwapisha vijana ama damu changa?
Yani, kwa yeye kwa sasa yani anabidi alisishe yale maarifa yake kwa vijana kwa sababu umri wake umemtupa. Hisi miaka michache mbele anaweza kustaafu soka.
Bwana, kuna mtu anasema huku kwamba umri, hebu sogea bwana, sogea, tulikuwa tunakusikia, sogea huku bwana. Yale maneno uliokuwa unayasema, hebu sogea hapa wakuone kule bwana. Mambo vipi?
Ndiyo, poa, mambo vipi?
Wewe unaitwa nani bwana? Sogea hapa.
Naitwa Bwana Joseph Gadi Yanga.
Wewe shabiki wa timu gani? Bwana Mayele, inasemekana jezi ilipotea ile bwana. Sasa je, jana kafunga, imeonekana?
Imeonekana
Twende twende twende.
kwa sababu walikuwa mabeki wanamkamia sana.
Tazama kule wakuone, tazama kule.
Mabeki walikuwa wanakamia sana.
Kwa hivyo na wewe unaungana na Mayele kwamba mabeki wanamkamia?
Wanamkamia sana. Si umeona hata yeye mwenyewe alikuwa anamkaba watatu watatu, lakini baada ya muda amejisahau, kafunga.
Unataka kusema kwamba mechi hizi zote nne ambazo alikuwa hajafunga ni mabeki tu, sio kwamba uwezo kidogo uliporomoka?
Hamna uwezo anao, na kaja kuwafundisha mastreka wa Tanzania kwamba striker au namba 9 atakiwa awe na juhudi aina gani, yani upambane, ujitume, uipe timu matokeo.
Kitu gani kinakusukuma kusema kwamba kaja kuwafundisha mastrika wa Tanzania na wakati John Bocco msimu uliopita yeye ndo aliibuka kuwa mfungaji bora?
Nani wakisha kuwa masupperstar, mastreka yetu wa Tanzania huwa wanajisahau na wachezi mpira kwa bidii. Kwa hiyo kama hivyo mgeni kaja kawaonyesha kwamba striker anatakiwa awe wa aina gani.
John Bocco hajaitwa katika timu ya taifa, lakini Msuva hana timu na yeye ameitwa katika timu ya taifa. Wewe unalizungumziaje?
Ninapozungumzia kwamba Msuva ni professional tayari, kwamba kwa namna moja au nyingine, ukiwa kama kocha wa kikosi cha timu ya taifa huwezi kumwacha yule, ni professional, anaweza kashakutana na watu tofauti tofauti, kwa anaweza. Lakini Bocco kashuka kiwango msimu mzima, kafunga goli 3. Ukiwa kwa kocha kama kocha huwezi kumuita, utaangalia wengine wanaona nini, wanao perform vizuri unaweza kuwaita.
Kaka, hapo unaonekana umevaa jezi kabisa ya Simba. Sogea huku bwana tukusikie. Sogea huku tukusikie bwana. Tazama pale bwana ukoone. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Shabani.
Wewe shabiki wa timu gani? Au ndio kama tunavyokuona?
Mimi shabiki wa timu ya Simba, ni kama unavyoniona.
Bwana, Simba juzi imeshindwa pale katika uwanja wa Azam Complex, imeshindwa kufurukuta na kutoka 1-1 katika mchezo dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Matokeo yale umepokeaje?
Da, matokeo yale bwana, kama unavyoona ndugu yangu au vipi bwana? Matokeo yale tumeyapokea, lakini au vipi bwana? Da, sijui nikwambie vipi ndugu yangu wewe.
Katika mbio za ubingwa mmeshakata tamaa?
Hatujakata tamaa bado yani, bado tunazidi kupambana yani ndugu yangu.
Okay, sawa. Naam, asante sana kutokea hapa katika eneo la Tabata Relini kwa haya machache, na kutokana na muda wacha turudishe hapo studio, kama kuna mengine mtatuambia.
Asante, asante sana Ali Bakari. Sisi huku tunakwenda kuhitimisha.
Ndio.
Ni wiki ya kwenda nani Mwanza Na ni wiki ya kwenda Arusha.
Ndio. Mwanza. Yaani Arusha. Nchi kimpira inahamia Mwanza.
Mwanza.
Simba jana wameondoka, hawana mechi tena.
Wana mechi na Geita tarehe 22.
Wana mechi na Geita kesho, ndio kesho.
Kesho tarehe 22. Yanga nao siku mbili hizi, kama si leo basi kesho ataondoka because yes, na biashara huko huko Mwanza.
Jumatatu. Jumatatu wana mechi na Biashara huko kwa Mwanza.
Kwa nchi
Kwani biashara sasa wanasema wanacheza uwanja wao Karume?
Hapana, CCM Kirumba.
Wewe na baba mnaondoka lini?
Mechi zote CCM Kirumba.
engineer
Na wewe kwenda Mwanza.
Mechi
Nimekuuliza wewe, sijamuuliza kwanza nani? Sijamuuliza Mkenge.
kwamba
Mwanza lini?
mimi
Yeye na nani?
Mpaka ofisi yake msajili mpe ruhusa.
mpaka ofisi
sinategemea.
Huyu
iniagize kwenye kazi.
Tobi wewe mpaka uagizwe na ofisi bwana.
ana option nyingi bana. Huyu ana option nyingi.
Sasa mimi naendaje, naondokaje mimi bila kuagiza na ofisi?
Ndio maana nimuuliza swali la kwanza, yeye na nani anatoka lini?
Nani?
Kwa hiyo basi tunajua kwamba wiki hii ni wiki ya dabi. Wanasema eti kwamba bingwa baada ya hizo mechi
Baada ya hizo mechi sababu tarehe 28
Kwa nini?
wanasema bingwa kuwa bingwa hainogi.
Wanasema sema nasema. Usiwalishe watu maneno.
Bingwa kuwa bingwa hainogi. Inawezekana bingwa wa ASFC, inawezekana bingwa wa Mapinduzi, inawezekana bingwa wa NBC.
Mapinduzi.
Lakini season iliyopita Yanga alichukua Mapinduzi, Simba akachukua NBC, akachukua kipindi hicho ni Vodacom Premier League pamoja na Azam
Kwa
Azam.
Sport Federation
Azam.
Azam Sports Federation.
Cup mwaka jana. Mwaka huu Simba amechukua Mapinduzi, Yanga amechukua ngao ya hisani. Yamebaki makombe mawili, ligi pamoja na yes.
ASFC.
Watagawana watu wazima hapo.
Yeye Mkenge. Huyo ni Mkenge sasa.
Kuna mmoja hana roho hiyo. Kuna mmoja hana roho hiyo.
Ana roho ya kumgaia mwenzake.
Ana roho ya nini sasa?
Aenda kuchukua anachukua asazi.
Anataka siku yote.
Sijazungumza mimi.
Kwa hiyo lini anaondoka na Barbara?
Amin na swali.
Huyu bado sijajua. Ila najua wewe na Elsie mnaondoka lini? Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Safari yenu ya Mwanza.
Mje
Jamani, shukrani jamani, shukrani sana.
Mnaondoka lini
Sana.
Shukrani. Mambo yote ni Mwanza, CCM Kirumba pale kutakuwa kuna mechi, na wiki hii ni wiki nzuri sana, mashabiki watakuwa wakifuatilia pale Mwanza kinachoendelea.
na Arusha pia.
Mbali na huko kuna Arusha pia, mashabiki watakuwa wakifuatilia Arusha, nani na nani wanatinga kule.
Arusha.
Huenda ikawa wale waliokutana juzi wakakutana tena fainali.
Na ndo uzuri alikuwa Arusha finali hapo hapo Shamle Abeid.
Kwa hiyo washaufahamu uwanja. Kwa hiyo wale waliokutana juzi inawezekana wakakutana fainali.
Yes.
Na inawezekana pia
Unanielewa?
Mimi
Vyote inawezekana.
hivyo.
nimekuelewa, walokutana juzi
Inawezekana. Inawezekana.
Waliokutana juzi wakakutana fainali.
wanaweza kukutana finali, lakini kuna mtu pia anataka kula kwa kusaza.
Wakutana finali. Inawezekana.
Anataka yani hana roho hiyo.